Ukija hapa mwabudu Mungu, rudi kanisani kwako. Amen. Kwa hiyo hivi vitu vipo. Nimesema kama havijakukuta wewe, kuna wengine yani sio hatujui ni leo au lini. Amen. Kwa hiyo kama nilivyowaambia kwamba muda ule ondoeni taharuki, huyu sasa ni mzima. Amen. Na muda sio mrefu amesema anajisikia njaa, hajala tangu jana, nafikiri akioga anaenda kula hapo mgahawani. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Labda kama afande unaweza kuwa na lolote, karibu.
Sawa. Sorry, tokea hapo kuna watu wanamfuatilia kuokoa. Kwa maana tumekimbia kuja hapa tuone shida ni nini. Bahati nzuri tulifika hapo wakasema kwamba mchungaji atamchukua atamstiri na amefika kanisani. Ndio maana tumefika hapa ili tujue shida ni nini. Hiyo ndio maana tumekuja kujifunza. Bahati nzuri tumekuta tayari uko vizuri, uko fresh, ushapona. Manuel, vipi? Uko poa? Nini shida? Hujui shida? Wewe unajisikia nini? Kutoka Sumbawanga, umetoka lini Sumbawanga? 22, ulikuwa wapi ndio Sumbawanga? Njombe una muda gani? Unaishi wapi sasa? Nini kimekukuta sasa? Sumbawanga kwa nini? Shapona. Sawa. Sawa. Nashukuru kwa sababu tulijua hapa kuna shida kubwa, lakini namshukuru Mungu kwamba hakuna jambo kubwa la ajabu. Haya magonjwa yanatokea. Mwenyewe pale huwa shida pale huwa naita mchungaji anakuja kuombea pale mahabusu kama kuna shida wanapona. Kuna mmoja alikuwa hawezi hata kiuno hiki hawezi kusimama. Nikamkuta mchungaji kipindi kile cha Pasaka alifanya maombi masaa mawili mfululizo, kesho yake mambo yakawa yameisha, akasimama anafanya mambo yake mpaka leo. Kwa hiyo hata sisi na haya mambo tunajua yapo. Mtu anaumwa muda mfupi, tunamwombea. Kwa hiyo naamini katika Mungu. Kwa hiyo sisi tunaomba turudi kwa sababu tunaona hali iko shwari. Tujue hapa kuna taharuki kubwa. Leo tunaomba taarifa kama hizi zote tunafikia kama hivi ilivyokuwa. Na mimi bahati nzuri nilikuwa ofisini nimetoka mara moja na askari wangu, lakini kumbe hali ni shwari. Tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Mchungaji, tuendelee na.
Tulichangia nauli kabisa. Tukaitoa hapa kwenye gari ya Tunduma hapo moja kwa moja Sumbawanga, lakini amefika Mbeya ameteremka. Mbeya pale pia walitaka kumpiga. Bahati nzuri wakati anaondoka tulikuwa tumemnunulia kisinga kidogo, kwamba chukua kisinga tutembee nacho. Sasa alipofika kule Mbeya, wale walipotaka kumdhuru pale wanafunzi wa pale, mama mmoja akasema, ah, huyu ana simu, ngoja tuangalie mtu wa kwanza aliyewasiliana naye. Akampigia simu mtu wa kwanza akawa ni yule mtu ambaye tulimpatia pesa hapa ampakie kwenye gari. Akaambia huyo huwa anachanganyikiwa, basi wakamwacha hivi baada ya kuambiwa hivi. Na hata hivyo akaambiwa kabisa kama ameshuka kwenye gari. Sasa saizi nilikuwa nawasiliana kule, babake ni kipofu haoni, na basi ile ikawa imeisha. Tukasema sasa watume mtu kutoka kule aje huku, au wamlipie nauli. Sisi hapa tutampa nauli ya huyu kijana kurudi kule, bado wale kule kijijini hali ni mbaya. Umeona yule mzee akasema basi ngoja niende polisi. Polisi wa kule wasiana na polisi wa huku.